Tuliishia kwenye maziwa jamani, kama mtakuwa mmesahau.
Maziwa eh?
Watu wamepewa maziwa.
Akasema hajamwekea limbwata.
Maziwa ndio yalinogesha mahaba yao.
Uliza umemwekea limbwata, akasema hapana.
Lakini kama utakuwa umemsikiza vizuri Anko Zumo anasema alikuwa na ndoa ya kwanza, akawa na ya pili, na hii ni ya tatu ambayo hii ndio imedumu.
Yeah. Ya kwanza miaka 5, ya pili mwaka 1, ya tatu miaka 8 hii hapa.
Kwa hiyo funga kazi. Ni kama ulikuwa ukijitafuta hivi, mwisho wa siku ukawa umejipata.
Eh,
Utofauti gani ambao umeuona kwa Habiba ukilinganisha na hawa wake zako ambao ulikuwa nao kabla yake?
mm.
Cheka anavyokuangalia kwanza. Ole wako uteleze.
Utofauti
Na jicho lake Habiba sasa.
Ehe.
Eleza vizuri.
unaona utofauti bwana niliouona kwa Habiba, kwanza ni mvumilivu kiukweli, na kipimo cha uvumilivu amenikuta na watoto wawili.
Ndio.
Nafikiri katika familia unajenga kabisa, tumejijenga sisi kwamba mama wa kambo ana mitihani katika kulea watoto,
Mtata ya kweli.
Yeah.
lakini yupo katika miaka 8 analea watoto wa kambo. Kwa hiyo mtakuwa mashahidi katika nikisema kwamba ni mvumilivu.
Kweli.
Chengine changamoto za maisha, yani haendekezi sana yale mahaba mahaba, anaendekeza sana ni kupeana plani za kazi, tufanye hivi tufanye hivi.
Kazi. Ya.
Yani ukiona mimi nadekezwa labda naumwa kiasi kwamba mpaka wakati mwingine na miss kabisa yani, unaona eh? Lakini nikikaa peke yangu nikifikiria nasema kweli, kwa sababu wale wa kwanza mahaba alikuwa mengi na maisha yetu hayakuwa kama sasa hivi. Inawezekana hivi vitu viadimu adimu ili tuvijengee hamu.
Naam.
Kwa hiyo Habiba ni kwamba ananipa mimi changamoto ya kutafuta maisha ya.
Oh yeah. Habiba, hongera sana.
Asante.
Unajua kauli kama hizi kutoka kwa bwana
Unajisikia raha kidogo kwamba kumbe kuna kitu
vinanogesha.
Sifa, afu mwenyewe uko pembeni hapo unasikia bibi anavyokusifia sifia.
nakifanya.
Ulivyoona Anko Zumo yuko na watoto tayari na alishatoka kwenye ndoa zake hizo kama ambavyo anasema, nawe ndio unaingia, hii haikukupa uzito kidogo ama kufikiria inakuwaje hapa?
Kiukweli mara ya kwanza alivyoniambia, kwanza mie na Anko Zumo tulikutana kwanza kama marafiki.
Okay.
Tulikuwa kwanza marafiki, lakini kipindi chote iko hakuwahi kuniambia kama alishawahi kuoa au kuwa na watoto. Lakini sasa mara ya mwisho ambapo na yeye nafikiri alishaamua kwamba ananihitaji kuwa naye katika mahusiano ya ndoa, ndo akaniambia siku ya kwanza, akaniuliza kwamba hivi ushakusema mimi nilioa? Nikamwambia kuoa? Hapana, sijawahi.
Anajiwahi mzee.
Yaani kajitangulizia mpira hiyo.
Sijawahi. Akaniambia nishawahi kuoa. Ushawahi kuoa?
Ndio.
Tena sio ndoa moja, ndoa mbili. Mungu wangu, ndoa mbili. Akaniambia ushawahi kusikia na mtoto? Nikamwambia hapana, sijawahi kusikia kama una mtoto.
Yeah.
Sio mmoja na wawili. Mungu wangu.
Ukapagawa.
Hiyo ikakushusha kidogo.
Yaani kidogo yeye nilipata shock kwa kweli, kwa sababu siku zote tunajuaga yani mama wa kambo kwa watoto inakuwaga ni ngumu, yani kwa maisha yetu ya Kiafrika tulivyozoea kwamba watoto wa kambo kulelewa na mama mwingine ni ngumu sana.
Yes.
Yeah, inakuwa tatizo.
Ya, lakini kwa sababu tayari tulishaamua na tulishapanga, kwa hiyo nikasema haina shida, nitajitahidi kwa sababu nimeshampenda. Nitajitahidi, mimi sina wasiwasi sababu yeye atakuwa anafanya kazi na mimi nafanya kazi. Yaani hivyo tu, akili haraka haraka kabla hata sijajua mbele nini kitatokea.
Yeah.
Sina wasiwasi, taingia tu nitalea watoto kwani nawabeba mgongoni. Si kila mtu anakula mwenyewe, anavaa mwenyewe, hivyo akili ya kwanza lazima uulize hivyo.
Yeah.
Lakini nilivyoingia nikakutana na changamoto nyingi sana. Lakini kutokana tayari nilishaamua na hakuna mtu ambaye yuko perfect siku zote.
Kweli.
Yes.
Ya, kwa hiyo nikabidi nikabiliane na zile changamoto mpaka nashukuru alhamdulillah.
Mmefikia miaka 8. Na wewe hukuwa na ndoa mwanzoni?
Hapana, sijawahi, ndio ndoa yangu ya kwanza.
Ah, okay.
Mi nataka nifahamu changamoto ulizipata kutoka kwa mama wa watoto, ndugu wa Anko Zumo au watoto wenyewe walikuwa wanakupa changamoto?
Yeah. Hapana, watoto siku zote hawana changamoto, ila watoto wakilelewa sehemu mbili tofauti lazima kuwe na tofauti, kwa sababu wewe utakuwa na malezi yako ambayo unataka kuwapa wale watoto, lakini na mwingine atachukua malezi yake ambayo anataka kuwapa.
Yes. Naam.
Kwa hiyo hapo kutakuwa na ugumu, lakini kama watalelewa na mtu mmoja, hiyo haitakuwa shida.
Kuna mawasiliano ya mama ujue pia yanakuwepo hayo.
Ya, na no, hapana, hakukuwa hivyo. Yani kiukweli kabisa, Anko Zumo nilivyokuwa naye hajawahi kuwa na mawasiliano na mama mtoto wake hata mmoja, kwa sababu watoto wake alishawachukua mwenyewe, kwamba hakutaka kumwachia mtu, ile kupunguza ile kero, halo mtoto anaumwa, sijui matumizi shule hivyo.
Walimalizana yani. Yeah.
Kwa hiyo alibidi awe nao mwenyewe ili kuepukana na hizo kero. Kero mara nyingi zinatokaga kwa familia.
Yeah.
Yeah.
Okay,
Hongera bwana.
Sana.
Bi Habiba, mimi nitaka nigundue kitu kimoja, pamoja na changamoto zote, lakini pia baada ya wewe kugundua kwamba Anko Zumo na watoto wawili, kitu gani hasa kilikuvutia wewe kwake mpaka ukakubali kuwa naye?
Kitu kilichonivutia kwa Anko Zumo
Hapo sasa.
Pakupakuliwa minyama hapo.
Unapakuliwa minyama tena mzee wangu.
Hapo pakupakuliwa minyama hapo.
hatari. Kwanza alikuwa mchapakazi. Napenda mtu ambaye ni mchapakazi.
Ndio.
Yaani katika kipindi hicho cha urafiki uligundua kwamba Anko Zumo ni mchapakazi.
Yani yupo busy sana kutafuta maisha, haipo kurelax.
Okay.
Yani muda wake wa kupumzika ni mchache sana. Na chengine niligundua kwamba ana upendo wa kweli, ila ana kiu ya kutafuta sehemu ambapo atapendwa kweli.
Jamani, jamani
Yeah.
Si mnaelewa lakini?
Anko Zumo.
Najaribu kuelewa kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba ili ujue mwenza wako ana mapenzi ya kweli, lazima umpime kwenye uzani ambao wewe huwa unapima watu kujua kwamba kwa hapa tulipofikia huyu kweli ana mapenzi ya kweli.
Yeah.
Wewe ulijua vipi kwamba siigiziwi na huyu mtu? Kuna watu wanaigiza bwana, watu wanalia kama wanatubu, watu wanalia kama wanatubu, kumbe wanaigiza tu.
Mafundi.
Kama nilivyosema, kabla ya ndoa tulianza kuwa marafiki.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu unavyokuwa naye rafiki, unaelewa huyu rafiki yangu ana tabia hizi, huyu rafiki yangu ana tabia hizi, huyu rafiki yangu ana tabia hizi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tu utamsoma mind yake jinsi alivyo. Na mpaka kuingia kwenye ndoa, unajua mtu ambaye hanakupenda utaelewa tu kama huyu ananipenda. Na mtu ambaye hakupendi labda ana pretend, pia utaelewa kama huyu ana pretend. Sababu upendo siku zote hauna mwisho.
Ndio.
Lakini mtu ambaye ana pretend lazima atafikia end it.
Yeah.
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 Mwongea neno kubwa sana na lenye maana haswa kama ukilichukuliwa kwa uzito wake. Anaigiza atamaliza.
Lakini
Mfanya kweli ataishi maisha yake wakati wote.
halisi siku zote.
Jamani, mleteni Pepsi huyu Bi Habiba hapa aseme nayo, si kwa maneno haya mazuri. Hongera sana Anko Zumo, mpata mwanamke kichwa.
Minyama kapakuliwa.
Tuko na Pepsi mkubwa wao, Mirinda Orange mkubwa wao, Mirinda Fruit mkubwa wao, pamoja na 7 Up mkubwa wao, zote zikiwa kwenye ujazo wa mililita 500,
Ndivyo.
Oh yeah.
nusu lita ya soda kwa shilingi 600 pekee. Inauzwa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza pamoja na Dodoma pia zinapatikana kwa shilingi 600. Kwa hiyo kamata ya kwako mchana huu uburudike na marafiki zako. Maisha ndo haya bwana, linapokuja swala la kiburudisho iko wazi kabisa, mkubwa wao ndo jibu sahihi.
Mwaga kweli kweli, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kwa hapo ambapo ulipo, na pita kwenye menyu yako ya Vodacom, alafu nenda kwenye nunua bando, alafu utakwenda kwenye chagua internet, alafu bonyeza jimwage data, chagua huduma ambayo unahitaji kati ya hizi ambazo nimezitaja kwa ajili yako. Hashtag wajanja hatuzimi data.
Of course.
Yajayo wanafurahisha wanangu.
Tulikuwa tunataka kufahamu namna ambavyo mnanogesha mahaba haswa kwenye wakati kama huu wa wapendanao. Inawezekana kuna familia nyingine wasichukulie maanani sana, lakini kuna namna ambavyo unamkuta mama na kuangalia kwa jicho fulani hivi, wewe jifanye hujui tu kwamba leo Valentine.
Yeah. Mimi najua.
Yeah.
Ewa. Nini huwa mnafanya kwenye wakati kama huo, wakati ambapo kila mtu anazungumza mapenzi, kila mtu anaadhimisha siku ya mapenzi kuanzia mitandaoni na baadhi ya familia nyingine? Nyinyi familia yenu huwa mnafanyaje, Anko Zumo?
Sisi familia yetu wakati kama huu huwaga ikishafika siku ya Valentine ile asubuhi, simu yangu inakuwa ya Biba Zumo, ya Biba Zumo ya kwangu mpaka jioni.
Eh?
Yani pasije pakatokea mushkela hapa katikati hapa.
Na sasa kile ni kipimo, kwa sababu siku kama leo unaweza ukasingizia na nipo busy na kazi, kumbe huendi kazini. Unaweza ukasingizia labda naenda saluni au kuna issue fulani, kumbe si kweli. Kwa hiyo ili katika nafsi zetu tupate amani, simu yangu anakuwa nayo yeye na simu yake anakuwa nayo mimi kuanzia asubuhi.
Kwa sasa hivi ana simu yako.
Simu yangu anayo.
Hatari.
Na kila Valentine's mnakuwa mnafanya hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi saa 9 hakuna bomu lolote lilolipuka.
Ehe.
Kwa hiyo tunashukuru
Ndio tunashukuru Mungu.
Ema, subiri kidogo.
sana.
Subirini kidogo. Mnajua issue ya kukabidhiana simu sio poa ujue.
Give me extra mile.
Na likiwezekana hilo ujue mtadumu.
Likiwezekana mtadumu, na ndio maana nakwambia saa 9 hii tunakaribia kuimaliza hii siku. Bado bomu halijalipuka.
Mzee mwenzangu naona hapo kama unavyochungulia saa 6 usiku hapo. Bado kama masaa 8 hivi.
Nimependa sana hiyo. Hiyo style nzuri sana.
Kwa hiyo ni hivyo, unajua mkitaka mdumu mpeane kwanza amani.
Yeah.
Sisi wanaume wenyewe tunajua purukushani zetu, tunazijua katika kikao chetu cha wanaume. Tunajua, tunajijua vizuri. Nikisema tunajijua ndio tunajijua.
Wadhaifu sana.
Ah ah.
Lakini sasa
Hamna udhaifu.
Wadhaifu sana.
Ah ah.
tunaambiwa, ngoja.
Ah ah.
Hapo umejisema wewe mwenyewe mdhaifu JR.
Tunaambiwa tuwe watulivu, lakini mwisho wa siku sasa
Lesa na Dorin.
Aha.
yule sisi kwa tunasema nani ngariba kungwi, yani kungwi wa kiume yule wa mwisho kabisa. Anasema basi ikiwa unajiona huwezi kujizuia, basi mfanye mke wako ajione yupo peke yake. Utatumia namna gani utajua mwenyewe. Ndio nasema wanaume tunafahamiana. Kwa hiyo huwezi kujua, inawezekana labda na mademu kweli, ama labda Habiba Zumo ananifanyia ujanja, lakini hakijawahi kutokea kitu kama hicho. Na kweli simu hizo mwambie bwana, hebu toa pattern yangu hapo.
Anajua?
Aya, mwambie anatoa.
Hii ni simu yako wewe sasa.
Ya, hii ya kwangu mimi, katoa hiyo hapo.
Ewa.
Kwa hiyo simu yangu ana mashahidi mpo.
Kamanda chukua mkono. Eh bana.
Wewe kwako ni zoezi gumu sana hiyo.
Ewa abidi uje kwenye abidi uje kwenye kundi langu.
Eh?
Mimi ndo maisha yangu hayo.
Kundi la, of course, yeah.
Shariara.
Miaka zamani sana.
Kwa sababu Anko Zumo, nikwambie issue ambayo ipo wazi kabisa.
Bebe anajua pattern.
Yeah.
Ndio.
Unapohisi huwezi kumkabidhi simu ama vitu vyako vile vya ndani mwenzi wako kama mkeo, hamna maana tena.
Kabisa.
Tunaletewaga tu ule uzungu uzungu, privacy, privacy.
Sio mwili mmoja tena.
Sasa hiyo privacy, mbona kuna vitu vya privacy kabisa umeviona ije kwa simu? Wewe unaficha nini kwenye simu?
Kabisa.
Ikiwa vile vya ndani vyenyewe vile.
So
Eh bana.
Vitu vya ndani ambavyo ukitoka vile vile unakamatwa, kosa la jinai.
hii message.
Una
Yeye kwake hamna jinai.
Yeah, of course, yeah.
Vipi kuhusu simu?
eti bana vipi bana?
Kabisa.
Nadhani watu ambao wanahitaji kunogesha mahaba na wanaisikiliza radio time hii, hili ni kama somo wanabidi wachukue.
Kama somo amini.
Sio tu unamchukulia Anko Zumo na Mama Mai kama watu fulani hivi, sometimes wanajichetua, lakini wapo serious kinoma kwenye mapenzi yao.
Ewa, ewa.
Maisha haya mahusiano na ndoa.
Na watu wanaopendana kweli, angalia namna ambavyo wanaishi haswa kwenye simu zao. Simu ni ugomvi.
Kabisa.
Kabisa.
Embu, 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 embu zikiwa nyingi tu ujue.
Kabisa. Yeah.
Embu.
Ngoja, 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 ngoja.
Embe.
Unajua hapo kuna shida.
Hapo watu wakishaanza wanaanza kustambo hivi au ujue
Hatari, hatari.
Noma sana. Hongereni jamani.
hapo kuna namna.
Nimefurahi sana kusikia hili la mwisho kabisa, na najua litawafanya mkae kwa muda mrefu.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Kabisa.
Salimieni sana Mai, mwambie tunampenda na tunafikiri baada ya miaka fulani atakuja kujivunia namna ambavyo wazazi wake wamemtengenezea njia sahihi. Kuna watu hawajawahi kushikana mkono na waziri mkuu mpaka leo hii na hawana hiyo ndoto.
Kabisa, kabisa. Ni kweli kabisa.
Mai kabebwa.
Kabisa ise.
Dogo, lakini kaweza
Si mkono tu, Mai
Kabisa.
kufikia hivyo viwango.
kabebwa. Kwa kweli tunafurahi kuona hilo ambalo linaendelea kwenye familia yenu.
Kweli kabisa.
Jamani, nilisema nina maua yangu ya?
Bibalozi.
Yeah, maua yangu jamani yanatoka Fatma Events.
Naomba tuyasogeze karibu hapa.
Unaweza uka yeah jamani, kwa bibi balozi.
Ua
Mahaba hayo.
Kwa bibi balozi jamani.
linanukia. Hatari.
Jamani, jamani.
Sasa hapa inabidi Anko Zumo apewe na Habiba.
Ni moja tu jamani. Inabidi wapewe, wanaondokaje?
Eti unaondokaje
Kweli kweli.
Ili ua jamani limetoka Fatma Events.
bila ua?
Unaweza ukacheck kupitia akaunti yao ya Instagram. Jamani, mnaliona live kabisa kupitia akaunti yetu ya Facebook. Si ndio? Inaitwaje tena Dula?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Inaitwaje tena?
Facebook.com/EARadio.
Yeah, jamani, Fatma Event unaweza ukacheck kupitia akaunti yao ya Instagram, wanaitwa Fatma_events, lakini pia wanapatikana Don Bosco pale kabla hujafika katika shule ya Don Bosco kwa hii barabara ya Kokoto.
Na manga.
Unaweza kupatana nao alafu wakakufanyia decoration nzuri kabisa kwenye shughuli yako kama ile Valentine's, alafu ukaendelea kuenjoy.
Yeah.
Sasa ili huwa jamani, ili huwa ili inabidi tumpe Anko Zumo na Habiba Zumo.
Naomba wakabidhi uwe lao bana.
Najua kalieke. Najua mna plans leo kwa ajili ya Valentine.
Lakini of course, yeah bana.
Si ndio?
Yeah.
Kuna plans gani kama vile mnaweza mkashare na sisi maybe? Kuna chochote kwa ajili ya Valentine?
Hapo sasa.
Anze kwanza baba au?
Anze, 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 anze.
Okay, ladies first.
Wizara ya mambo ya ndani, Wizara ya mambo ya ndani.
Hawa ndo naweza nikachagua sehemu ya hataki.
Ladies first.
Wizara ya mambo ya ndani, peleka huko.
Wizara ya mambo ya ndani apewe kitengo chake.
Anamaliza. Sema ili huwa hai ili.
Nehe?
Kwa hiyo kadri unavyoendelea kukaa lina dedi.
Naam, toka
Kwa hiyo inabidi mlikamate kabisa.
yeah.
Ili sio la uongo bana.
Baba, shikilia ua lako hilo lisiporwe.
Haya, kuna lipi la kusema Habiba, mara baada ya kukabidhiwa ua na siku hii ya leo? Kama una lolote la kutuambia tunakusikiliza.
Okay. Kitu cha kuongezea katika siku hii ya leo, isiwe tu ni siku tumepita tumeonyeshana mahaba na mapenzi kama tunapendana sana.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana wetu wadogo ambao wanakuja kutoka chini, vitu ambavyo kwa sasa wengi hawajui katika mahusiano.
Yes.
Kitu cha kwanza ni ukweli. Kama hakuna ukweli katika mapenzi, basi hakuna maisha.
Sikia huko.
Kama unahisi kuna kitu nimekificha kwa mpenzi wangu, mwambie, ili hata akija kusikia baadaye asije akajiuliza maswali.
Yeah.
Lazima umwambie ili aelewe kwamba mke wangu au mke wangu mtarajiwa au mume wangu mtarajiwa, kuna hiki na hiki na hiki ambacho ameniambia.
Ndivyo.
Hata akija kukisikia kwa watu wengine, labda kwa marafiki na ndugu, asishtuke. Hata
Yeah.
Lisiwe geni yani kwake.
hivyo vitu atahisi kwamba hiki sikijui, inawezekana kuna chengine zaidi sikijui. Kwa hiyo hichi kinaweza kikampa wasiwasi mwenza wako.
Yeah.
Chengine, uvumilivu. Hakuna mtu ambaye ataingia kwenye mahusiano afu atiririke tu kuwa na maisha mazuri, kitu ambacho
Haiwezekani.
Yeah, of course.
hakiwezekani. Na kitu kikubwa ambacho vijana sasa hivi wengi wanafeli, wanashindwa ule uvumilivu.
Ndio.
Mtu ambao ukisikia mpenzi wake kwambia sina hiki kitu fulani, Basi elewa tu kwamba hana na ipo siku atapata.
Yeah.
Na chengine ubinafsi. Kuna ubinafsi ambao mwingine atasema mimi ni ndugu zangu, wazazi wangu, mama yangu,
Yeah.
Okay.
mama yako, dada yako, wazazi wako.
Ehe.
Kile kitu kwenye mahusiano hakitakiwi.
Ubaki nao, kila mtu abaki nao kwake.
Kinatakiwa mama yake ni mama yangu,
Ndio.
Sawa sawa.
baba yake ni baba yangu.
Ndio.
Amenikabidhi wazazi wake, nimemkabidhi wazazi wangu.
Ndio.
Amenikabidhi ndugu zake, nimemkabidhi ndugu zangu. Hivyo vitu ambavyo
Kicheni party hicho jamani.
Unakisikiliza kwa makini?
Oh.
Aha.
Oh.
ndio vinatakiwa kwenye mahusiano.
Na
Mimi ni mwalimu wa mahusiano na wanafunzi wangu wanafahamu hilo.
okay. Sawa sawa. Aha.
Lakini
Maanake ni wewe ni kungwi. Safi sana.
Naomba Lesta tujiunge.
sitaki kutumia hiyo jina kwa sababu wako wengi sana mtandaoni.
Yeah.
Sawa sawa.
Nahisi kama nitashusha. Kwa hiyo ni mwalimu, natumia kupenda mwalimu na wanafunzi wengi ndani ya nchi na nje ya nchi.
Haya, sawa.
Nao wanafunzi.
Sawa sawa.
Hatari.
Baba
Haya
Anko Zumo
kaguna.
bana.
anaitikia tu namna hii, anamuelewa mama anachosema.
Anko Zumo, naona wewe utakuwa ni mwanafunzi bora sana kwenye hilo darasa. Mwalimu mwenyewe ndio kila kitu. Anko Zumo, shukran sana.
Naam.
Habiba, asante.
Yeah.
Mtabaki nasi hapa, tutapata chakula leo pamoja na sisi kutoka hapa Samaki Samaki. Naambiwa bwana kuna chakula moja cha hatari sana. Unajua issue za Samaki Samaki zinavyokuwa hapa.
Yeah, of course, of course, of course.
Kwa hiyo tutafurahia kwa pamoja leo hii Valentine yetu tunarogesha mahaba hapa Samaki Samaki, tutapata chakula kwa pamoja na Anko Zumo pamoja na Habiba.
Yes. Okay.
Wewe ambaye ulikuwa ukisikiliza pia.